Kwa majina naitwa Zainabu Mohamed. Natokea Kibaha. Nilikuwa na ushuhuda wa mwanangu hapa. Nilipata ujauzito. Baada ya ujauzito wake nilinisumbua. Ndani ya miezi 5 nilikuwa namwagika period. Daktari alikuwa tu ananichoma sindano narudi nyumbani. Na ilikuwa kila ikifika saa 8 au saa 7 usiku ndo nazidiwa, damu zinatoka sana. Nikipelekwa hospitali na lazwa masaa machache, nadungwa na sindano, narudishwa hali inakaa sawa hivyo hivyo. Yaani nimeteseka sana. Sababu nilistop, nilikuwa tu ni wa nyumbani. Nikaambiwa siruhusiwi kufanya kazi yoyote. Nikabidi nikae tu, nikawa nahudumiwa. Nilipitia changamoto, wengi wakanishauri niitoe. Wakaniambia kwanza mtu gani ambaye anamwagika period miezi yote hii alafu bado ana ujauzito tumboni, inabidi uitoe hiyo mimba ili kama ni kuruhusu nyingine ingie itaingia tu, lakini kwa sasa hivi wewe toa huo ujauzito kwa sababu unakusumbua. Na mume wangu pia akafikia akasema yani pesa nyingi tunapoteza, maana ilikuwa ni nikienda ni kwa siku nikipelekwa sio 40,000 na iache hospitali. Basi majirani hivyo wakawa wananishauri itoe, maana mtoto unaweza hata ukamzaa siku tena anasikia anapua, maana kila kinavyopungua eti ni kiungo cha mwili. Basi nikapiga moyo konde, na pia ninavyofarijika na maombi, nikamshukuru Mungu, nikaendelea na maombi na ibada za hapa nikawa nahudhuria. Hatima yangu ilifikia hiyo siku moja tu. Nakumbuka kulikuwa kuna ibada ya keki, ilikuwa mwezi wa 5. Nilipokula tu ile keki, basi mimi kile kipande nikakigawanya mara 3, maana nilikuja peke yangu, sikuja hata na mwanangu wala mume wangu. Nikachukua kile kipande nikakigawanya mara 3, nikawa mimi, vile vingine nikavifunga nikaweka kwenye pochi. Wakati napata vifaa, wakapita watendakazi, wakaja wakawa wanasema baba anakuja, mwenye uhitaji wa kupeana mkono na baba ndo wakati wake. Siamini, nilisimama hapo, tukaunga mstari, nikapambana na keki zile zilikuwa zimebaki, wakawa na nilichukua vipande zaidi ya 30 na sijawahi kupata, yani miaka yote naisali sijawahi kupata hiyo. Kwa kweli nikachukua zile zingine nakula, yani nakula, yani nakula tu kama vile mtu anataka kushiba. Zingine nikatia kwenye pochi, nikaendelea kukaa, nikamsubiri baba alipokuja, tukatoa mikono. Baba tu yani alivyonishika mkono na kunitazama, akanishika na tumbo. Kwa kweli kuanzia hapo nilipofika nyumbani nilisikia kama kiungulia. Kiungulia kikali, yani kinanichoma. Nikatapika, nikasikia nikatapika mpaka kama damu. Kuanzia hapo mimi damu tena zilikata, mimi tumbo ile kuhangaika, nilikuwa siwezi kutembea. Tuseme hapa labda na hapo kwenye vibanda, kwa siwezi. Yaani chooni mimi ilikuwa ni process sana. Yaani nikifika lazima ni huku kote kumetight. Siwezi chochote, na nikishafika hapo mbali lazima nitaanza kutoka damu nyingi. Kipelekwa hospitali ndio nikidunga sindano nikirudi nakaa sawa. Basi yani tatizo langu kaishia hapo hapo, mambo ya hospitali yakaishia hapo hapo, kupelekwa hospitali sikupelekwa mpaka najifungua. Kwa kweli nimshukuru Mungu sana, na sijui nitampa nini. Sina cha kumlipa zaidi ya kumshukuru tu. Mwanangu ndio huyu, yani nimefurahi sana. Na katika maombi yangu nilikuwa mwanangu wa kwanza ni wa kiume na bado nilitaka tena wa kiume na Mungu amenipa.